Mfano Mwambino kamtenga mtoto wake wa kiume, kamkataa, lakini tusimlaumu kamkataa kwa nini? Huduma ya kuhudumia uwezo hana. Mimi nitapeleka ile nyumba sasa, nitapeleka sasa hivi sausage, maziwa kila mwezi, kwa sababu mwanaume mwenzio ukiona anakimbia majukumu ni mpumbavu. Wewe mwanaume ulikuwa una enjoy utamu, imekuja ujauzito, hana mpenzi mwingine kama wewe. Kwa hiyo ndugu zangu ni waandishi, kila mtu atachukua sausage hapa kuhakiki kwa tunachokifanya ni kizuri. Lakini pia naomba niteme hapa pale, nimeongea na mkurugenzi wakati napanda juu.
Ndio.
Januari tutaondoka na waandishi wa habari hapa kuelekea kwenye kiwanda chetu kikubwa Arusha.
Arusha of course.
Tutaondoka na waandishi 10, watajichagua, tutaenda nao, tutakaa nao, tutakula nao na tutatembea kwenye kiwanda. Amenihakikisha. Kwa hiyo waandishi, simu zangu zikiita kwenu msisite kuzipokea. Tuna safari ya Arusha kwenda kuona hizi product zinavyotengenezwa, maziwa yanapotengeneza, kiwanda chetu kikoje, ng'ombe yukoje anayekamuliwa maziwa haya fresh, ng'ombe anachapwa au achapu inapotoka nyama hii. Kuna watu wanauza nyama, ng'ombe katandikwa kweli kweli hadi ule utamu unaisha. Ushakula nyama kama vile nani sponge zipo, nendeni mkaone sausage kama sponge. Msiwalaumu, ni ng'ombe zimetandikwa fimbo. Sisi ng'ombe wetu wa Kilimanjaro Premium Meat hajawahi kuonja fimbo hata kidogo. Ye ni majani, mapumba, maji. Majani, mapumba, maji. Jamani, sisi tumedhamiria kuleta mageuzi, na mimi nitapitisha. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa tunajua wamewatenga, wamewazalisha wanawake, wamewatenga. Mfano Mwambino kamtenga mtoto wake wa kiume kamkataa, lakini tusimlaumu kamkataa kwa nini? Huduma ya kuhudumia uwezo hana. Mimi nitapeleka ile nyumba sasa, nitapeleka sasa hivi sausage, maziwa kila mwezi, kwa sababu mwanaume mwenzio ukiona anakimbia majukumu ni mpumbavu. Wewe mwanaume ulikuwa una enjoy utamu, imekuja ujauzito, kwanza bidi ukae chini useme alhamdulillah. Unakusanya na ndugu zako, wazazi wako, jamaa na marafiki, mnaungana DNA, DNA. Wakati unafanya ile tendo ulikuwa nao? Hema tuheshimu. Kwa hiyo na nyinyi wanaume wengine, kama kuna mtu anakwepa majukumu, si sawa, si sawa. Ndio maana umeona bidhaa kama hizi bei zake ni cheap, kwa sababu wewe usiumie. 8,000 kwa 6,000 itakushinda. Mtoto hapa anakula wiki mbili hizi. Kwa mtoto ukimpa wiki mbili anakula, kwa sababu atakula na ugali na wali, sausage moja, ugali na wali, sausage ya pili, anakula na enjoy. Kwa hiyo tusikwepe. Mimi nitapeleka kwa baadhi ya wasanii leo, nitapita pale hapa katika yadi yetu ya hapa, nitachukua baadhi, nitapeleka kwa baadhi ya wasanii wakubwa waweze kuenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, msisite kupeleka hizi taarifa za Kilimanjaro Premium Meat.
Taarifa njema, zingine watakula hapa kabla ya kupeleka nyumbani.
Zingine watakula hapa eh? Yes, na zingine zinapikwa hapo chini, mtakula hapa hapa kudhibitisha ubora wa kiwango wa bidhaa zetu tunazozitoa hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya hayo, kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana question lolote, maswali mniulizie hapa hapa, sina one to one, hapa hapa nyuma.
Lakini pia pengine pesa ambayo wameweka kwako, maana umesema kwingine kule walitoa 500, wewe kwako ikoje?
3,000 tatu, ni kweli. Of course, ndio maana mimi naomba hii naisema, nasema tena, natangaza tena. Sijawahi kufanya mikataba ya shilingi milioni 10, sijui milioni 5. Sijawahi na haitatokea. Mkataba wangu mrefu mimi na Kilimanjaro Premium Meat, mimi na Kilimanjaro Fresh, mkataba mrefu. Lakini la pili kubwa kuliko yote, mkataba wangu mimi ni 1 year. Sinaga mikataba ya miezi miwili, miezi mitatu. Mmeona juzi niliwaita discount center, mkataba wa maisha. Wewe Riki, acha kuchezea simu napoongea na kukanya wewe. Huyu alikuwa wakati naongea na mkurugenzi ulimsikia pale Discount Center alisema mkataba mpaka naingia kaburini, mkataba wa Silent Ocean mpaka naingia kaburini, mkataba wa Kilimanjaro Star Cargo mpaka naingia. Si, mimi sifanyi mikataba miezi moja moja moja, miezi miwili miezi. Jamana Printers niko nao mwaka wa 6, kesho naanza kugawa madaftari mtaani ya watoto wa shule. Jamana Printers lini nimefanya nao nani? Mwaka unaenda huko. Sijui kama tunaelewa, tupo pamoja. Sijawahi kufanya mikataba ya watu ya siku mbili mbili, siku tatu. Unaitwa leo unatangaza klabu, unaitwa leo unazindua nyumba. Wewe sio msanii sasa, unakuwa nani? Gagulo. Mwanaume na ndevu zako, mfano mimi nikuchukue wewe na ndevu zako hivi. Umeona, au wewe ndugu yangu na upara wako. Nitengeneze nyumba yangu, niweke kitanda kabla hata mke wangu hajaingia, nakwambia njoo ukione hiki kitanda. Mwanaume wewe utaingia?
Siwezi kuingia.
Nimekuuliza utaingia? Huwezi kuingia, utaingiaje? Yaani unakuja mimi nijenge nyumba kubwa, kwa sababu nyumba kubwa kama nikitaka kualika wewe nisiweke vitu ndani. Sitaka furniture, nakwambia ndugu yangu njoo tuone nyumba yetu tuizindue. Utakuja kwa sababu pale hakuna vitu ndani. Lakini mimi naweka kitanda cha 6 kwa 6, alafu namchukua mwanamume mwenzangu na ndevu anatangulia mbele, njoo ukione kitu. Hii hapa ndo sebule, hapa ndo chumbani nalala. Alafu unaingia nalala. Kilichoendelea. Kwa hiyo jamani, kuna muda hawa watu wanaopata senti kujenga wanatuharibia vijana wetu. Lazima niwe wakali, na hii serikali inabidi iingilie kati. Yes, serikali iingilie kati. Tunapoteza vijana kwa vitu vya kipumbavu, tamaa za shilingi 3500. Mtu anapambana anunulie maziwa wachache. Mimi nitatoa maziwa bure, mwambieni aje achukue mapua bure. Nitampa katoni 9 za watoto wake. Tunakaa katoni 9 nampa anywe na watoto wake wa enjoy. This is Kilimanjaro Premium Meat na Kilimanjaro Fresh. Mwingine mwenye swali?
Okay, wakati huo huo pia official Baba Levo aliulizwa kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo ulikuwa unaiendesha pale Leaders Jumapili, ulikuwa pale na ule shehe pamoja na Stan Bakora, lakini official Baba Levo akasema kwamba ule ni utoto na lile ni jambo la kupangwa, uongo mtupu, kitu kama vile ni vitu vya kitoto na ni vitu vya kizamani. Wewe kauli yako ni ipi katika
Sasa yes, kazoea utoto. Alafu yule ni miongoni mwa wanaume anaona wivu kumuona mwanaume mwenzie anarudiana na ex wake. Sasa jiulize, mwanaume unaona wivu mwanaume mwenzie kurudiana na ex wake, unataka nini? Kwa sababu tunajua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi, mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja kwa hapana, usichukue nyama hiyo. Sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza wewe mshipa unakusimama. Unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat? Utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama yuko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake, yuko tayari kukupa huduma zote Kajala alizokuwa anakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili, huyu ni mzima? Eh? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima? Yo, sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza wewe mshipa unakusimama, unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium, utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama yuko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake, yuko tayari kukupa huduma zote Kajala alizokuwa anakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili, huyu ni mzima? Eh? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima?